Hawa ambao wako kwa upinzani ambao ni kina Gachagua, Kalonzo, kina Linturi hawawezi kubadilisha Kenya. Tayari tumeona uongozi wa William Ruto kwamba si uongozi mzuri, lakini hata ukitoa William Ruto na uweke hawa kina Gachagua na Linturi bado itakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo sisi kama vijana tusijitolee tu kupiga kura, tujitolee pia kuwa viongozi. Mimi ningependa kuona Gen Z Kenya mzima wakianza kujitolea kuwa wabunge, kuwa seneta, ili mlete ile mabadiliko ambayo mnaitaka. Yaani kwa kizungu tunasema you are the change that you want. Mheshimiwa Kithure Kindiki anaenda mahali mbalimbali akiwa na pesa amejaza kwa gari, anapatia wanabodaboda, anapatia kina mama. Sana sana hiyo ni pesa ambayo inafaa kuwa ni ya maendeleo. Hiyo ni pesa ambayo inafaa kununua vyombo vya hospitali ili muweze kufanyiwa x-ray, wale ambao wako na ugonjwa wa saratani yani cancer wafanye kufanyiwa MRI. Hiyo ni pesa ya barabara zenu. Hizi barabara ambazo nimetaja mbalimbali ambayo hazijakamilika, ambayo pesa ililiwa, hiyo ndio pesa ya hizo barabara. Na hiyo pesa sasa mmeletewa, unapatiwa shilingi 100, shilingi 1000, shilingi 2000, unaenda unakula inaisha, alafu hupati barabara. Kwa hivyo mi naambia watu wa Meru, wacheni kukula barabara zenu, wacheni kukula hospitali zenu, wacheni kukula shule zenu, sababu hii pesa mnapewa kidogo kidogo ya haraka haraka. Kujeni watu 1000, panga line, hii ni okolea, hii ni ya kuwasaidia, mnapewa mwavuli, unapewa 1000. Hiyo pesa inafaa kuwa imewajengea kitu ambayo inaweza kupatia vijana wa Meru kazi, wale ambao wamekaa kwa jaba base, kwa sababu kuna vijana wengi huko Meru wamesoma, wengine wameenda colleges, university, wengine hata ni wa kumalizia form 4. Lakini kama kungekuwa na viwanda mbalimbali hapa Meru ambazo zingejengwa na hiyo pesa ambayo mnapewa, hao vijana wangekuwa na kazi, hawangekuwa idle. Kwa hivyo nyinyi mwanze kuwa ni wananchi ambao mnaona mbele, msiangalie tu njaa ya saa hii, ya njaa ya saa hii ya 1000. Muangalie mbele miaka 10, miaka 20. Ni nini mnaweza kufanyiwa kama mradi ambaye itasaidia watu for the long term, not the short term. Kwa hivyo wale viongozi ambao wanazunguka na pesa ya wananchi wakiwa wamejaza kwa gari, wakipatia wananchi mbalimbali, wataka kuambia kwamba wakati itakapofika ya uchaguzi mtaelewa mbivu na mbichi. Na sasa hivi vijana wa Kenya wameamka na wamefunguka macho, watafanya uamuzi ambao utakuwa ni wa busara sana. Sisi tumeanzisha vuguvugu ambalo linaitwa Not Too Young to Lead. Yaani sisi si wachanga sana kuongoza. Na ninataka kuwa encourage vijana wote Kenya mzima. Kwanza kabisa, ensure kwamba uko na kitambulisho. Kitu cha pili, ensure kwamba umejisajili kuwa mpiga kura wakati ambapo registration of voters itafunguliwa. We are doing different things there. We've traveled to Tharaka Nithi. Kwanza kuna dam ziko Tharaka Nithi, moja inaitwa Thambo Dam na ingine inaitwa Ngura 4, hiyo iko ni Meru County, lakini Meru National Park wako gate. So kuna hizo damu mbalimbali ambazo zimetengewa pesa, lakini mingi hazijakamilika.
Hiyo iko Meru.
So lazima tuzitembelee na hizo barabara to make sure that this work is done.
The big one.
I know it.
Ni ya kitambo, ni ya time I think ya Uhuru.
I know it.
Yeah, kuna hiyo.
Yeah, I know it. I know it. Hata nitembelea different places and make sure that these projects are done.
Iko hiyo I think ilikuwa na siasa juu ya kulipa watu wanaondolewa kwa
Compensation.
compensation.
Hiyo ni Thangatha. Thangatha ni ati gani ya Sawa sawa. Haya.
Thank you so much.
Karibu.
Hata kukubali kukuja.
Haya. Huwa singekataa.